Mtazamaji wa Mwana Africa TV, tuko hapa location, lakini pia tupo na wasanii kibao. Lakini mmoja wapo ambaye tuko naye hapa ni Mkono.
Yeah.
Ukimuona hivi wewe mwenyewe unaanza kucheka. Mtu wa nguvu, mtu ambaye amependeza, suti kali, suti nyeupe.
Yeah. Yeah. Jambo kubwa leo, jambo la kitaifa, alafu jambo la kiserikali, kwa hiyo lazima upendeze.
Kwani suti, koti jeupe na suruali nyeusi huwa vinaashiria nini kwenye show kama hiyo?
Ni designer wangu ameniambia hivi. Sababu yeah, of course.
Design.
Designer wangu anaitwa Nasolo Associates.
Na Sora so serious.
Muuza saa, umeona mpaka hii saa hii. Yo vote ni kan design yeye. Yani duka lake vote linakufuata.
Ndani ya Mkojani Gang.
Ni mimi ni mwanafamilia. Mwanafamilia wa Mkojani Gang.
Okay.
Yeah, ni mwanafamilia.
Sasa namuona yule msanii, lakini na ile nyimbo ni kubwa sana.
Jambo la Mkojani ni jambo kubwa. Ndio maana nasema la kitaifa, la kiserikali. Mtafute mtafute, yani ni worldwide. Ndio maana ukiangalia kila kitu kiko sawa, mambo mazuri kama hivi tumetupia ndugu yangu Bwana Kidege Associates kanivesha, nimeng'aa, masaa makali, hakuna kinachoharibika.
Amemaliza.
Yeah.
Unaifurahia familia Mkojani?
Yeah, ni familia ambayo kabla Mkojani Gang, Mkojani mwenyewe ni familia yangu. Kwa hiyo Mkojani Gang imekuja nikiwa ndani ya familia ya Mkojani. Kwa hiyo na fly sana.
Unapokuwa na Mkojani huwa unajifeel vipi?
Cha kwanza najifeel kama unajua mimi kwanza kwenye chama cha wachekeshaji mimi ni msemaji wa taasisi, hasa chama.
Msemaji
Mimi ni msemaji wa taasisi ya wachekeshaji Tanzania, sio chama, taasisi
ya wachekeshaji Tanzania.
Tanzania ni taasisi. Kwa hiyo ninapokuwa na Mkojani na fly, niko na mtu ambaye kwanza anajulikana, pili ndo anapendwa sasa hivi, kazi zake ziko vizuri. Kwa hiyo mwenyewe unajua lazima ufly. Yeah, lazima ufly. Yaani sasa leo hii umwambie msanii wa muziki unajisikiaje ukiwa na Diamond? Yeah. Ndio unakuuliza, ndio unachoniuliza mimi.
Una enjoy kutoka kwenye moyo wako.
Yeah, of course, yeah.
Muziki na sanaa ya uigizaji.
Ni vitu viwili tofauti lakini ni kipaji. Ndio maana hata watu wa muziki pia wanakuja wanaigiza. Watu wa muziki wanakuja wanaigiza. Lakini watu wa muziki wakija kuigiza wanafeli. Ila sisi wachekeshaji ukija kuimba tunafaulu kwa sababu tuna njia zetu.
Nafahamu kwa sababu gani? Mna njia zenu, mna kodi, mnafungua kodi.
Kodi. Yeah, of course. Yeah. Hii ngoma hii mtafute mtafute. Ngoja uiangalie jamani. Hili ni balaa.
Sasa usikuti na wewe ukaanza kuimba ukatunga nyimbo yako.
Hapana, yani mtafute mtafute ni balaa. Yaani humu kuna Samofi, kuna Shaboko, kuna Mkojani, kuna Mkono Mkonole mwenyewe aka Kinunu, mzee wa kitimtimu.
Wewe.
Exclusive, wacha kitemtem pia waambie kwamba uko
Yeah.
Exclusive.
Mkojani Gang rasmi.
Nishawaambia na nawaambia tena.
Kumbe bwana umeficha kodi.
Nishakwambia, nilikwambia toka mwanzo.
Ukiacha familia Mkojani wewe tuna
Nilikwambia hivi, yani nje ya familia.
Mkono sasa hivi ni rasmi Mkojani Gang.
Ni Mkojani Gang. Yeah.
Waelewe hicho kitu.
Yeah. Mkojani Gang.
Lakini huimbi.
Mimi siimbi, mimi sio mwimbaji.
Mtu wa taasisi huwezi kuimba kitu.
Mimi ni msemaji, siwezi kuimba. Unajua kila kitu kina uongozi. Yeah. Kwa sababu nilificha kidogo ili watu msijue, ila kwa sababu mwenyewe mkurugenzi amekuja kulopoka hapa na mimi acha nifunguke.
Amekufungulia njia.
Mkono Mkonole ni Mkojani Gang.
Neno la mwisho kwa Tanzania ambao wanakuangalia Mkono.
Mkono Mkonole napatikana Mkojani Gang rasmi kuanzia leo. Neno la mwisho, tufuatilie Mkojani Gang, nadhani kazi mnaziona. Tumemaliza series ya guest yangu, linalokuja ni bomu. Tumemaliza series ya guest yangu, linalokuja ni bomu. Kwa hiyo mkae karibu na Mkojani Gang, usubscribe, ucomment, ulike. Ni jambo kubwa linakuja.
Kwa kumalizia tu, Mkojani Gang ina watu wa aina gani na watu wangapi mpaka sasa hivi na mastaa?
Mkojani Gang niko mimi, yuko Samofi, yuko mkurugenzi mwenyewe Bwana Mkojani, yuko kijana wetu Chandimu, yuko Zinduna, yuko Bwana Kamugisha mtoto wa Kiaya, Kamugisha.
Timu umeona pale. Kamugisha. Mpaka Mugisha.
Wasanii ni wengi. Nilikuwa nataka nifiche ni balance kwa sababu mkurugenzi mwenyewe kabutua kombolela.
Kaja hapa.
Mimi ni nani nisibutue kombolela?
Aya.
Mkono Mkonole, Mkojani Gang.
We, baki hapa bwana. Mkono ndio mwenyewe huyu hapa kama unavyomuona Mkono. Mkono hanaga baya, lakini pia mtongo kabisa hapa niko naye hapa.
Jioni ya leo.
Yeah.
Bwana, hebu waambie bwana meneja, kama meneja yeye ametoa tena mkono wa baraka.
Meneja wangu. Meneja wangu. Yeah.
Ndio.
Meneja, maneno mawili kwa watazamaji, lakini
Ndio.
Meneja, samani kidogo, nilikuwa na ficha ficha
hebu tuambie.
Ndio.
Bwana, unafisha mambo.
kidogo, lakini mkurugenzi akapita akasema kwa nini ufiche?
Nashangaa.
Butua kombolela.
Bana, Mkono wa Mkonole ni brother wangu, ni bro ambaye namheshimu sana, lakini pia ni shabiki yake.
Yeah, of course. Yeah.
Lakini tofauti na hilo pia kaja kwenye kampuni ya Mkojani Gang ambayo ni manager mimi Kamugisha. Kwa hiyo namkaribisha sana. Tuna jambo letu jipya, mtafute mtafute, au sio bwana? Ni yani ndio jambo kubwa ambalo limetuleta hapa.
Ndio jambo kubwa.
Unaona watu wamekuja kutusapoti.
Yeah.
Ni upendo wa Mkojani Gang na kitu ambacho tunakifanya kwamba ni kizuri mtaani, watu wanaangalia, wanajifunza vitu vingi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tuko pamoja.
Yuko kwenye familia rasmi ya Mkojani Gang.
Ametambulishwa rasmi leo na meneja.
Huyu ni meneja.
Ndio.
Bwana, huyo ni meneja mwenyewe.
Acha meneja, mkurugenzi mwenyewe kapita hapa. Nilikuwa na feature, akapita mwenyewe bwana Mkojani.
Bintaru.
Bwana.
Akasema butua kombolela.
Bana unyama.
Bwana unyama ni mwingi. Mimi nashukuru sana, lakini tuko pamoja kwenye jambo hili hapa mkono.
Unyama ni
Yeah.
Tuko pamoja kabisa, tumewashika mkono kama sisi kama
Shukrani bwana.
Hamna no.
familia pia.
Hamna no.
Bwana Mwana Africa TV tuko kama kawaida, endelea kusubscribe, lakini pia ni follow pale Instagram kama mwana ume wa Tanga 007 James Bond wa Tanga. Unaona mati huu hapa. Baki hapo.